Neno la kuhuisha sunna ni kuonyesha umuhimu wa sunna, na kwa nini sunna isiwe muhimu, nayo ni masdarun asasi min masadiri tashri'i lislami. Tunajua sunna ni katika msingi muhimu na tumbuko muhimu katika sheria ya Kiislamu. Sheria yetu inasimama kwa vitu viwili, kitabullah wa sunnatu rasulillah, kitabu cha Allah tabaraka wa taala, lakini vile vile kwa sunna ya Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, kwani haikuwa ni katika kazi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ila ni kubainisha maneno ya Allah tabaraka wa taala, kuieleza na kuifafanua Qur'an. Tunaposema sunna ni kila ambalo kwamba sudira anin nabii sallallahu alaihi wasallam min qawlin au fi'lin au taqririn au wasf, ni lolote lile ambalo limetokea kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, sawa ni neno lake au matendo yake au kuridhika kwake kwa lilofanywa mbele yake. Hii ndio tunaitambua kwamba ni sunna. Na tunakuta katika Qur'an Allahu tabaraka wa taala ameizungumza amri ya kuifuata sunna kwenye aya kadhaa. Nitataja aya tatu. Man yuti'i rasul faqad ataa Allah wa man tawalla fama arsalnaka alaihim hafidha. Yeyote atakayemtii Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, faqad ataa Allah, Allah asema huyo ndiye amemtii Allah. Katika dini yetu kuna mambo matatu yanaenda in pairs, yanaenda mawili mawili. La kwanza hili tulilosema la kumtii Allah. Huwezi kumtii Allah ukakataa kumtii Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu ukifanya hivyo hutaweza kutimiza taa yako kwa Allah. Allah tabaraka wa taala asema wa aqimu sala, simamisheni swala. Lakini swala hii haitokubalika kwa Allah ila uingie sallu kama raaitumuni. Huwezi kusema muhimu kusali tu. Hapana, muhimu kusali vizuri. Huingii sokoni ukasema muhimu tomato tu, hata zilooza. Unachagua tomato mzuri, ibada yako iwe mzuri. Na ibada haiwezi kuwa mzuri bila ya sharti mbili: al-ikhlas lillah wal mutabaa. Ibada ile unaifanya kwanza mlengwa ni Allah. Ilahi anta maksudi wa ridhaka matlubi. Allah, nafanya ibada hii kwa ajili yako wewe, na ninachotaraji ni ridhaa yako wewe Allah. Unaifanya kwa ikhlas. Wama umiru illa liyabudu llaha mukhlisina lahu ddin. Lakini la pili ambalo litaifanya ibada ile iwe mzuri ni kuifanya kama alivyofundisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Huwezi wewe ukafanya ibada unavyotaka wewe, hapana. Kama dawa ukipewa na daktari utakula kama anavyofundisha daktari, moja mara moja. Huwezi kusema hii itachukua wiki mzima, 7 days, wacha nizipige zote saba kwa mara moja. Utafanya hivyo? Huyu daktari achelewesha mambo bwana, tapiga saba zote. Haiwezekani. Utafuata mwongozo wa daktari kila siku. Kuna watu maisha yao kila asubuhi ula dawa mpaka afe, Lakini madamu ni daktari alimwambia atapiga dozi mpaka kifo. Sasa kwa nini ibada ya Allah tabarak wa taala uifanye unavyotaka? Haiwezekani. Ni lazima ibada yako iwe itakwenda na mafundisho. Na ndiyo katika kumkubali Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, pale uliposema wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah, umekubali hadhihi shahada tatadhamanu arba'atu umur. Unaposema nakubali kwamba Muhammad ni mtume wa Allah, ni lazima mambo manne yapatikane kwa mtume kutoka kwako: taatuhu fima amar, wa tasdiquhu fima akhbar, wajtinabu ma naha anhu wa zajar, wa an yu'bada Allahu kama shara. Lazima umtii Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kama anavyokuamrisha, na wewe ndivyo unakuwa mtiifu kwake. Fanya hivi, unafanya kama alivyokuamrisha. Hawezi kukwambia fanya hivi, wewe wafanya vingine, alafu ukawa umemkubali mtume. Utakuwa bado hujaridhika, shahada yako haijakubalika katika moyo wako. Kwa sababu ukimkubali mtu unakubali amri zake. Lakini pia tasdiquhu fima akhbar, kumsidikisha na kila anachosema Mtume sallallahu alaihi wasallam kwako kinakuwa ni kweli na unakifanyia kazi. Haiwezekani kwamba wewe umemkubali Rasulullah sallallahu alaihi wasallam akwambia ukifanya hili utapata thawabu hii, ajiri hii, lakini wewe wasema hii mambo ya thawabu bwana. Hapana, madamu umemkubali Rasulullah kwamba ndiye muongozi wako, na khairal hadi hadi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ndiye muongozi bora kwako, anachokwambia ni lazima ukikubali, na ukikikubali utakifanya. Hivi hapa mlipokaa, mzee wa miaka 60 70 pale mwisho aje mtoto wa miaka 5 atapu bega lake amwambie pale nje kuna mama akuita, waitwa pale nje. Akimwamini atafanya nini? Atafanyaje? Mbona msemi jamani? Utaenda au sio? Sasa kama mtoto wa miaka 5 ukiamini habari yake utamtii, utaenda. Vipi umemwamini mtume akikwambia hivi wewe waenda hivi? Tuko pamoja? Mtoto wa miaka 5 ukiamini huyu mtoto ni mkweli, utaondoka wende ukamtafute huyu anayekuita. Kwa nini useme ashhadu anna Muhammadan rasulullah alafu habari zake uzipuze? Utakuwa bado haijakuwa shahada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam imefanya kazi katika maisha yako. Wajitinabu ma naha anhu wazajar, na kuepuka na kila ambalo amelikataza Mtume na kulikemea. Madamu amekwambia hiki kisifanyike, ameleta lugha iyak na kutahadharisha na hili, lazima wewe uwe mbali nalo, kwa sababu unaamini huyu anayeniambia ni mkweli na anachonitakia ni kheri, kwa sababu sifa alokuja nayo, wama arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Lakini la nne, shahada ya Rasulullah inadhamini kwamba asiabudiwe Allah ila kwa alivyofundisha Rasulullah. Usijaribu kufanya kitu katika ibada ukakipunguza au ukaongeza au ukakifanya kivyako. La, hakuna amendment katika ibada. Vile alivyoifundisha yeye ndiyo utakuwa unaifanya, na hapo ndiyo ibada hiyo itakuwa ni mzuri. Imebeba masharti mawili, al-ikhlasu wal-mutabaa, kumtakasia Allah nia yako kwa ibada ile Na la pili kumwiga Mtume sallallahu alaihi wasallam katika ibada ile, na ndiyo utayapata mapenzi ya Allah, na ndiyo utaupata msamaha wa Allah. Qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukumullah. Kwa maana hii tumepata kwamba sunna ni kitu muhimu sana, kwa sababu ndicho kinachotuweka karibu na mapenzi ya Allah tabaraka wa taala. Kiasi unavyozikimbia sunna ndivyo unakuwa mbali na radhi na mapenzi ya Allah, ndivyo unavyoukosa msamaha wa Allah tabaraka wa taala. Aya ya pili Allah sema, waman yuti llaha wa rasulahu faqad faza fawzan adhima, yeyote atakayemtii Allah na mtume wake hakika amefaulu kufaulu kulio kukubwa, kwa sababu umejiwekea sababu za kwenda kupata faida na kupata maisha ya kudumu yaliyo mazuri hapa duniani. Ikaitwa fauzan adhima kwa sababu hapa duniani waweza kufaulu, lakini ukafaulu kidogo tu. Waweza kufaulu masomo ukapata cheti, certificate nzuri, lakini ukashindwa kupata kazi. Umekamilisha kufaulu? Bado. Lakini ukifaulu mbele ya Allah tabaraka wa taala ni kwamba umeepushwa na matatizo. Ndio Allah akasema, faman zuhziha anin nari wa udkhila aljannata faqad faz. Kufaulu kwa akhira, umeepushwa na mateso na vile vile umefaidika, yani kuipata janna. Allah atujalie ni katika wenye kuingia Jannatul Firdaus al-Ala. Sasa huwezi kufaulu huku kuzimazima au kiuzima uzima, ila pale utakapokuwa umeweza kumtii Allah na mtume wake. Hili ni jambo la kwanza linaoenda viwili, taa ya Allah inakwenda na taa ya Rasulullah. Jambo la pili ni shukurani. Shukrullah inaenda ma shukri alwalidain katika Qur'ani, ikija anishkur li waliwalidayka wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyah wa bilwalidaini ridha Allah fi ridha. Haiwezekani wewe kuwa unamshukuru Allah sana, unafanya ibada kwa wingi, unasimama qiyamu layl, lakini mzazi wako hana thamani katika maisha yako, umepoteza. Shukurani yako kila ikikamilika kwa Allah, ni iwe shukurani ile vile vile itakamilika kwa nani? Kwa wazazi wawili. Vijana, wasia wangu ni kwamba asije shetani akakughuri ukajiona umekuwa mcha Mungu sana mpaka ukamwandareti babako au mamako, ukamwona huyu hana chochote. Kwanza hawa wazazi wangu hata ibada hawa, hata hawakusoma. Kwa hivyo ikawa ni sababu ya kuwadharau kwa sababu eti umekuwa mcha Mungu. Anacheza na wewe shetani. Shetani halali, anapokukosa kwenye kuzuri anakuingilia kwenye ubaya. Umekuwa mzuri, una ibada mzuri, lakini uko mbali na mzazi wako, ibada yako hiyo haitosaidia, kwa sababu shukurani ya Allah inakwenda na shukurani ya nani? Ya wazazi wawili. Jambo la tatu ambalo liko in pair ni jambo zima la ibada ya swala. Mara nyingi ikitajwa sala katika Qur'an inafuatiwa kutajwa zaka au sadaka. Sasa haiwezekani kuwa msalina mzuri lakini mkono wako wakati wote ngumi, hautoki kitu, hutaki kutajiwa jambo la infaq. Ndio nikasema shetani anapokuona umeingia kwenye mlango wa kheri anajaribu kukuzibia mwingine. Watu wengi leo Penda kuabudu Allah. Utamkuta mtu masha Allah, lakini ikifika masala ya infaq, hapo ndio Waislamu tunakuwa nyuma. Wallahi, lau Waislamu watalifungulia macho hili kwamba swala zetu zaenda na infaq, basi tungekuwa twaishi kivyetu, tungekuwa tunaishi kivyetu, kwa sababu tungekuwa tuna uwezo wa kila jambo letu kulifanya kwa kitabullah wa sunnati rasulillah. Tungekuwa na mashule yetu, tungekuwa na mahospitali yetu, tungekuwa na kila kitu chetu, kwa sababu tunao moyo wa kutoa. Lakini inapokuja leo jambo la kutoa, utamuona Muislamu uso wake ushabadilika. Na Allah asema wa aqimu salata wa atu az-zaka. Yuqimuna salata wa mimma razaqnahum, zinaenda pamoja. Hivi wewe utafurahi ukikatwa mguu mmoja au unafurahia kutembea na miguu miwili? Bila shaka kutembea na miguu miwili, na ibada yako itembee na miguu miwili. Ibadatul khaliq wa ihsan ila al-makhluq. Maisha yako katika dunia hii, tembea na miguu miwili ibada yako, kumwabudu, itqanul ibada lillah, kuifanya vizuri ibada yako kwa Allah na kuwafanyia wema viumbe vya nani? Vya Allah. Hapo ndio utakuwa umeingia sahihi katika ibada. Lakini ukitembea na mguu mmoja bado hujakamilisha, kwa sababu Qur'ani kila ikitaja swala inamtajia mu'min na jambo la kutoa. Aya ya tatu inayotuhimiza jambo hili la kufuata sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ni pale Allah tabaraka wa taala aliposema, wama atakumur rasulu fakhudhuhu, lile alilowaletea mtume lichukueni. Kwa maana muishi kwa tabia ya kumtii na kumfuata Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Na ni nyingi katika Qur'an zinazoshiria katika aya zake Allah tabaraka wa taala kutuonyesha sisi kuwa na umuhimu wa kumtii na kumfuata na kumuiga Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam ila akhiri layali wal ayyam.